Halikuwa zuri sana kwao. Kama mwalimu ambaye ameipokea Simba msimu ukiwa na shiria, kipi cha kuwaambia?
Kwanza kabisa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Inauma, inagusa. Unajua kabla msimu kuanza kila timu inakuwa na malengo yake. Kwa hiyo na klabu pia kama klabu ilikuwa na malengo yake. Kimsingi hayakufikiwa. Hayakufikiwa kwa maana kwamba kushika nafasi ya tatu. Lakini mimi naamini kuteleza sio kuanguka. Mimi ninaamini kwamba katika haya matokeo ambayo yametokea, ambayo yamewagusa watu wengi sana wa Simba, basi mimi niwaombe na niwasihi sana kwamba iwe ni sehemu sasa ya kutafakari kwa kina, kwa nini tumefika huku, na kama tuliteleza tulitelezea wapi, na kwa nini tuliteleza, nini cha kufanya, nini kifanyike, ili msimu unaokuja tujipange kutokana na haya makosa ambayo yamejitokeza, ambayo naamini yakifanyiwa kazi yatarekebishika. Jambo lolote lile hamwezi kwenda kwenye njia iliyonyooka siku zote, lakini inapotokea jambo kama hili, kikubwa ni kukaa chini na kutafakari. Si swala la kunyosheana vidole, ni swala la kutengeneza Simba yetu kwa pamoja.
Sawa mwalimu, kwenye nafasi hii ya tatu kwa timu kama Simba, unaamini kwamba kwa wengi ama msimu utakuwa mzuri?
Kutokana na maelezo yangu ya awali, kila timu inakuwa na malengo yake. Malengo ya Simba ilikuwa sio kushika nafasi ya tatu, lakini tumeshika nafasi ya tatu. Ushafahamu? Sasa hiyo ni sehemu ambayo hatujafikia malengo. Lazima tujiulize kwa nini tulifika huko. Matokeo yake ni kwamba naamini Simba ni wasikivu, wapenzi wa Simba ni wasikivu, washabiki wa Simba ni wasikivu, viongozi wa Simba ni wasikivu. Naamini wote kwa umoja wetu tukae chini tuone tuliteleza wapi na kwa nini tuliteleza na tufanye nini ili next season tufanye vizuri. Hilo ndio kubwa.
Sawa. Mwalimu, technically kuna shida kiwanjani vile unawafundisha wachezaji wako na kama mwalimu unatamani nini kibadilike?
Hakuna shida kiwanjani kutoka. Nimezungumza in general kwamba kuna vitu ambavyo vimejitokeza. Sisi kama Simba, technical bench, uongozi, wapenzi, washabiki, wanachama, wote kwa umoja wetu tutakaa tuone wapi tulipoteleza na kwa nini tuliteleza na tufanye nini ili tusiteleze, ili msimu unaokuja tuweze kufanya vizuri. Hilo ndio kubwa. Ni wakati wa kukaa kwa pamoja, sio wakati wa kunyoshiana vidole, nani alikuwa yuko hivi, nani alikuwa hivi. Hakuna mpira hivyo. Hii ni matokeo ambayo si mara ya kwanza kutokea kwenye mpira. Matimu makubwa yanatokea haya. Kwa hiyo inapotokea situation kama hii, kikubwa ni watu kukaa chini na kutafakari kwa kina. Ni lazima tuwe na subira ya nafsi. Lazima tuwe na subira ya nafsi. Naamini kabisa tutakaa vizuri na mambo yote yatanyooka.
Umekuwa mstari wa mbele kuwapa wachezaji vijana nafasi ya kucheza. Ikitokea msimu unaofuata umepewa nafasi ya kuongoza tena Simba, tegemea kuona wa vijana kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Siku zote mpira unachezwa unachanganyika, kwa sababu experience haiuzwi. Ingekuwa inauzwa vijana wote tungekuwa kununulia experience.
Wewe nao.
Lakini ili wawe na experience lazima wacheze. Kwa hiyo kidogo kidogo tuamini, wakicheza na kaka zao, kaka zao wanawakabidhi vijiti, hiyo inakwenda. Ushaona mzee mbio za 440 relay? Nani anajua mbio zile kupokezana vijiti?
Nafahamu.
Wanapokezana vijiti wakiwa wamekaa.
Wanakimbia.
Wanafanyaje?
Wanakimbia.
Wanakimbia. Basi na mpira uko vile vile. Hawa ambao wanakwenda kutoka, wanakwenda baadaye watakabidhi vijana vijiti wakiwa kwenye race. Inawezekana kabisa.
Saido anamkabidhi kijiti Balua.
Narudia tena. Kwenye 440 relay, kwenye kukimbizana vijiti, yule anayeondoka anasimama au naye anaondoka naye?
Anaondoka naye.
Basi ndio hivyo ilivyo. Na mpira uko vile vile.
Mwalimu, komenti yako kuhusiana na ushindani kwenye ligi yetu unazungumzia?
Ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Japo nimeingia mwishoni hapa, mimi nimepata mechi 9. Lakini unaona kabisa jinsi gani mechi ligi imekuwa na ushindani mwanzo hadi mwisho. Na ligi ndio inavyotaka. Kwa hiyo unajifunza kitu kwamba next season na wewe uanze kushindana kutoka mwanzo hadi mwisho. Siku ya mwisho tu ni mahesabu.
Sawa mwalimu, asante. Asante mwalimu.